Kitu kimoja naweza nikamfananisha Prince Dube wa Yanga na Kibu Denis wa Simba ni uvumilivu na kufocus. Hawa watu wamesemwa sana kwamba hawana mchango wote kwenye vilabu vyao, hawafungi magoli, wanazunguka zunguka tu uwanjani, lakini hawakutaka kusikiliza maneno ya watu. Mashabiki ni watu wa aina ya ajabu sana. Nawashukuru sana viongozi wa Simba kuweza kuwa na huruma na Kibu Denis, wakamrudisha wakati alipokuwa ametorokea ughaibuni kwenda kufanya majaribio ili aweze kuwa mchezaji wa kimataifa akiwa ametoroka klabu yake pasipo kufuata taratibu. Lakini viongozi wa Simba walimrudisha, wakakaa naye, wakamsemesha, wakamsamehe na wakamrudisha kikosini. Lakini Kibu akawa hana mafanikio mazuri au mwenendo mzuri na mashabiki waling'aka sana. Lakini Kibu aliamua kuziba masikio yake na kuchapa kazi. Na hivi karibuni Kibu amekuwa ni kipenzi cha wanasimba kwa sababu ameleta shangwe kwenye klabu ya Simba. Vile vile Prince Dube katika usajili wake ulikuwa ni usajili ambao ulipokelewa kwa hali kubwa ya shangwe na nderemo kwa wanayanga, na wote wakiwa na matumaini makubwa kwamba Prince Dube aliyekuwepo Azam atakuja kufanya makubwa akiwa Yanga. Haikuwa hivyo, msimu wake ulianza vibaya. Amecheza mechi kadhaa akiwa anashindwa kufunga magoli. Watu wanasema kwamba miguu yake ni mizito imefungwa. Lakini yule Dube hakuweza kukata tamaa, lakini alionyesha kwamba anasikitika na kuumia moyoni. Hivi karibuni tuliona kwamba ameenda kuombewa ili afunguliwe miguu yake, japo kuwa sina imani kubwa na masuala ya kishirikina kwenye mpira, ila inasemekana hayo mambo yapo. Lakini mimi ninachoamini kwamba juhudi za mchezaji ndizo zinazoleta mchango mzuri kwenye klabu yake. Prince Dube amekuwa na focus na consistency nzuri, na sasa hivi ameanza tena kuwa kipenzi cha wanayanga. Mpaka sasa hivi ana magoli 4 kibindoni, akiwa tayari ana hat-trick moja ambayo ameweza kuipata kwenye mechi ya ligi kuu. Mpaka sasa hivi Yanga imefanikiwa kushika nafasi ya pili baada ya kucheza mchezo wa 13 siku ya jana, na iko nyuma ya Simba kwa alama moja, yani point moja. Tofauti ya Simba na Yanga kwa sasa hivi ni idadi ya magoli tukiachana na ile point moja. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyoenda, hii ligi inazidi kuchangamka, unapanda, unashushwa. Kwa sasa hivi nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi ya tano ni nafasi ya moto sana.